Katibu Mkuu Kiongozi Abdul Hamid Yahya Mzee akielezea mambo yaliyobainika katika ripoti hiyo kwa waandishi wa habari, amesema fedha hizo zinalipwa wafanyakazi waliostaafu, waliochukua likizo bila malipo na wengine wamefikia umri wa kustaafu lakini bado wanaendelea na utumishi wa umma.
Kwa sehemu nyingine, au walikuwa wagonjwa au wako masomoni. Na tunasema vile vile hatuwezi tuka rule out kuwepo wafanyakazi ambao ni hewa. Sasa hilo ni suala ambalo serikali inaendelea kulifanyia kazi kwa kila taasisi ambapo kumejitokeza kama hali hiyo. Wizara, taasisi zilizohusika zimepatiwa taarifa na mkaguzi ili kuthibitisha kama zimebaki wenyewe ni kina nani, hichi kilichobaki wako wapi. Kwa hivyo hiyo kazi inaendelea katika taasisi mbalimbali kubaini hizo fedha ambazo zimebaki kweli zina wenyewe halisia au hazina wenyewe. Lakini la pili ambalo limebainika ni kwamba kuna watumishi ambao wamechukua likizo bila malipo katika serikali, katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini wakawa wanaendelea kulipwa mishahara. Kwa hivyo nalo limebainika kwamba kuna watumishi ambao wamechukua likizo bila malipo, lakini mishahara ikawa inaendelea kulipwa. Kwa hivyo hilo nalo si sahihi kama ilivyo kwamba mtu akichukua likizo bila lipo mshahara unasita kwa kipindi chote ambacho yuko likizo bila malipo. Lakini mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amebaini kwa baadhi ya taasisi kwamba wapo ambao wamepewa likizo bila malipo na mishahara bado ikawa wanaendelea kulipwa.
Amezitaja baadhi ya wizara zilizobainika kuhusiana na ubadhirifu huo kuwa ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Afya na Wizara ya Kilimo, Maliasili na Uvuvi. Katibu Mkuu Kiongozi amesema serikali inafanya uchunguzi wa kina dhidi ya watu waliochukua fedha za umma kinyume na utaratibu ili kuwachukulia hatua za kinidhamu na kisheria. Amezitaja hatua za awali zinazokusudia kuchukuliwa na serikali kuwa ni pamoja na kufanya uhakiki kwa wafanyakazi walioko masomoni kwa muda mrefu, watumishi wagonjwa wa muda mrefu pamoja na waliofikia umri wa kustaafu kustaafishwa kwa mujibu wa sheria. Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.